Pamoja na hayo mengine ambayo umeweza kusikia hapo mwanzo, na ningependa kwanza niwakumbushe kwamba tukiwa hapa tumekuja kwa ajili ya mioyo na nafsi zenu, na hili ndilo jukumu ambalo tuliloachiwa na Mwokozi wetu. Na wakati ambapo alipokuwa hapa duniani alikuwa na huo upendo sana wa kuona kila mmoja ameweza kupata nafasi ya kuokolewa ili aweze kurithi ufalme na uzima wa milele. Ningependa tuanze na kitabu cha Marko ni 2 mstari wa 17. Msomaji, Marko 2 mstari wa 17, ili tusikie Mwokozi alipokuwa hapa duniani ni nini hicho ambacho alikuja kufanya.
Marko 2:17 ikasema, Mesaya aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu,
Yes. Yes. Ati wenye afya hawahitaji tabibu,
bali walio hawawezi.
Bali walio hawawezi.
Sikuja kuwaita wenye haki,
Ati Masihi hakuja kuwaita wenye haki, Bali wenye dhambi.
bali wenye dhambi.
Na Baba litukuzwe. Kuna wakati ambapo Yeshua alikuwa hapa duniani ambaye tunamjua kama Yesu Kristo. Jina lake kwa Kiebrania ni Yashua Masihi. Kuna wakati ambaye Mwokozi alikuwa hapa duniani na akasema hakuja kwa ajili ya wale ambao wako na afya, bali wale ambao ni wagonjwa. Labda umesikia nikiitwa daktari na mkaambiwa kama kuna yeyote ambaye ni mgonjwa katika eneo hili naweza mpatia consultation ya bure, kwa sababu leo ni Sabato, hatuwezi lipisha. Ni ukweli. Vivyo hivyo Yeshua alikuja ama Yesu Kristo alikuja akiwa kama daktari kwa mioyo ambayo ilikuwa imedhoofishwa na magonjwa ya ulimwengu huu. Hebu rudia.
Marko 2:17 ikasema, Mwokozi aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu,
Wenye afya hawahitaji tabibu,
bali walio hawawezi.
Lakini wewe ambaye hauwezi, wewe ambaye umekumbwa na shughuli za ulimwengu huu mpaka ukawa hauna nafasi ya Mungu ndani yako, wewe ndio unayeitwa siku hii ya leo. Aha.
Sikuja kuwaita wenye haki,
Wenye haki hawana haja, bali wale ambao Wenye dhambi.
wenye dhambi.
Na wenye dhambi mmoja wao ambao tulisomewa hapa asubuhi, mwenye dhambi wa kwanza ni mimi. Naomba urudie mahali popote ulipo, sema mwenye dhambi.